Lakini jambo lingine ni kufikiri ni vibaya kufanya kitu kingine nje ya huduma. Kufanya kitu kingine nje ya huduma, hapa namaanisha aidha kufanya biashara au kufanya kazi. Kwa hiyo kuna mitizamo tofauti. Na mtu mmoja alisema wakati ambapo walikuja wamishonari wakatuambia tufunge macho tuombe. Tulivyofunga macho tukabaki, wakatupa Biblia, tulifungua macho wameondoka na ardhi, wameondoka na dhahabu, wameondoka na vitu vyote, si wakatuacha tu tumeshika Biblia. Kwa hiyo nataka kusema kwamba kuna mitazamo tofauti kuhusiana na watumishi wa Mungu kufanya kazi. Nataka kuambia kwamba Biblia iko well balanced. Nimeisoma vizuri. Ukimwangalia mtu kama Daniel, alikuwa ni nabii, tena ni mmoja wapo wa manabii wakubwa ambao ametabiri mambo makubwa ya siku za mwisho. Lakini Daniel bado alikuwa ni civil servant, alikuwa ni mtumishi wa serikali. Kwa hiyo aliweza kumanage ofisi zote mbili. Daudi tunaona alikuwa ni mfalme, lakini aliplay pia role ya nabii mahali pengine. Naona. Kwa hiyo tunaona kwamba wakina Petro wenyewe walikatazwa kabisa, waliambiwa waache kuvua samaki. Lakini tunamuona Paulo yeye alishona mahema. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 18 mstari ule wa 3 anasema, na kwa kuwa kazi yao ya ufundi ilikuwa moja, akakaa kwao wakafanya kazi pamoja, kwa maana walikuwa mafundi wa kushona mahema. Kwa hiyo Paulo alikuwa ni fundi wa kushona hema. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa mtumishi wa Mungu kama Mungu hajakuzuia. Nilikutana na mtumishi mmoja wa Mungu ambaye yeye by profession ni daktari, lakini hata udaktari wake hajaufanyia kazi, sababu tangu alipomaliza tu ya udaktari Mungu akamuita. Lakini pia alikuwa na biashara anazozifanya, Mungu akamwambia hapana, nataka ujitolee moja kwa moja kunitumikia, uachane na mambo ya biashara. Kwa hiyo akauza mashine zote, magari yote, naona. Lakini kuna wengine ni kama kina Paulo, labda Mungu hajakuambia. Kwa hiyo hapa kuna balancing inatakiwa iwepo katikati. Na mimi ushauri wangu naambia, kama wewe ni mtumishi wa Mungu, fanya biashara zinazoendana na utumishi. Kwa mfano, unaweza kuwa na printing press, unaweza ukawa wewe unaandika vitabu, unaweza ukaproduce CD za kuuza, unaweza ukafungua shule, unaweza ukafungua hospitali, vitu ambavyo vinaendana na unaweza ukafungua hosteli kwa ajili ya kuwalaza wageni na vitu kama vile. Inaendana na wito wako. Lakini pia kingine, lazima kama kiongozi uweze ku raise leaders. Kama ni shule umefungua, basi kuwepo na watu, manager atakayesimamia shule, kuwepo na manager atakayesimamia hospitali, kuwepo na manager. Kwa sababu ni kweli kuna watu ambao baada ya kufungua kuanza kushona mahema wamekuta wameacha wito wao wa kwanza ambao ni utumishi, sasa wameingia kwenye biashara. Hiyo ndio ni tatizo. Wameingia kwenye biashara, kwa hiyo unakuta hawafanyi kile ambacho walichoitwa. Sababu primary calling yako ni huduma, ni kuhubiri. Primary calling yako ni maombi. Kwa hiyo lakini ukiwa na watu, kwa hiyo yale mambo yataenda, na pia ile huduma ile itagenerate fedha, na hakuna kitu ukiwa nataka kusema mimi ni kwamba upako pasipo pesa haiwezi kwenda popote. Kwa hiyo unahitaji upako, unahitaji pesa, kwa sababu wapendwa, tuseme tu haraka kwa kawaida tu, hata mimi sasa hivi hapa kuongea hapa bando ni pesa, simu ambayo au kamera ni pesa, vitu unavyokalia ni pesa, kwenda radio ni pesa, kwenda. Kwa hiyo huduma pasipo pesa uta struggle. Na mimi nasema nachoamini, mtumishi wa Mungu hahitaji ku struggle, mtumishi wa Mungu hajaitwa kuwa omba omba. Kwa hiyo unapotengeneza zile avenue ndio itatengeneza pia impact yako katika jamii, kwa sababu pia kanisa lazima liguse jamii kwa njia moja ama nyingine. Sawa, tunagusa kwa njia ya mahubiri, tunagusa kwa njia, lakini kuna vitu ambavyo tutakuwa tufanye kuweza kuleta impact katika jamii ambayo inayotuzunguka. Kwa hiyo sisi watu wengi usiwezi kufanya biashara kama wewe mtumishi wa Mungu, huwezi kufanya. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba una balance hayo mambo, hayo maeneo. Lakini tatizo